Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Guys, as I had promised you, niliwaambia nitatafuta new catch wa Mama Mboga and nimedeliver, si ndio? Here they are looking good. Kwanza niliwangoja, nilikuwa nataka niwachukue airport. I wanted tufanye interview airport, but kupigia Mama Mboga, she was like, we are on our way, but still we are here. Sasa.
Poa.
Kwaje Mike Brown?
Niko poa.
Ebu jiintroduce.
Ah, ni Mike Brown, Mike Brown Kenya aka Gunwa Mapenzi.
We Gunwa Mapenzi. Uko aje?
Niko fresh kabisa. Yeah, I'm good.
Mapenzi inakupeleka aje?
Yeah, penzi iko sawa. Tuko poa sisi. Tuko fresh kabisa.
Aha.
Yeah.
So Mike Brown, there has been a lot yenye inafanyika kwenye mtandao, 'cause si tuliona tu kidogo kidogo proposal mko pale na Scholah. Hebu tupeleke kidogo, mlimeet wapi and how was it? Like, imekuwaje so far?
So far so good. Mimi na Scholah hatujameet leo. Tumejuana na Scholah a long time ago. But about that proposal, it is real and it is serious. Yeah, this is my wife. Na nampenda sana. Yeah.
Because before when Scholah mwanze kudate, we all know that Scholah was in a previous relationship of which kidogo anasema uligongea Dappaman, because we saw a clip pale mkiwa kwa nyumba na Scholah. What happened?
About that clip, hata pia mimi niliona. I was just having fun with my wife. I was just having fun because kuna content bado walikuwa na shoot huko. Yeah, it was all about content. Yeah.
Because by then bado alikuwa wa Dappaman.
Yeah, tulikanga chini mimi na Dappaman na wife here. We had contracts na tukasema watakuwa wana shoot kama couples. It is all about content and nothing much about that.
Because pia tuliona things zili escalate so fast, kidogo kidogo Scholah ameachana pale na Dappaman, kidogo kidogo ndio proposal. Guys, like yo, then the reception ya watu kidogo watu hawakuwapenda pamoja Scholah. Why do you think so?
Ah, maybe walikuwa attached na Dappaman. Maybe walikuwa wanampenda. So then
Because mlitrend Twitter, X.
I think na pia wana overreact.
Aje sasa?
Wana overreact, wana judge vitu hawajui.
Because how do you feel people are in your case?
Wamesell.
Because we all know pia Dappaman kidogo pale akona another lady, we pia umetokelezea pale na Mike Brown hapa. Do you think people are overreacting on your side?
Yeah. Watu waone side yake. Ni mimi tu ndo wanaona, wanajudge, wananitusi. Mimi nimeanza kuwa na stress hata. Naona leo sina story.
Stress ya nini?
Haya hapana, wamenibully sana.
Na tumekuwa na Malindi.
Hadi vacation haijabamba juu ya bullies.
By the vacation imekuwaje?
It was good. Nilienjoy my first flight.
Oh.
So it was good. Isipokuwa hizo comments mbaya mbaya. Ah, it's good. I thank you to Mike kwa kunifikisha huko. Yeah.
Maybe between you and Mike, nani alicome up na the idea twende vacation to enjoy?
It was him. Yeah.
Mbona uliamua wife aende Malindi?
Ni kitu yenye nilikuwa nimefikiria hapo before and I wanted to take him there to enjoy, we have fun. That's why nilimpelekanga hapo. Yeah, we have fun. We enjoyed. Although on another side that man called Dappaman, that weak man, alikuwa ananikimbia sana. But it was good to have fun. Tukavisit place mingi mingi hapo pia. It was good.
So unasema Dappaman amefanya nini?
You asking me about that weak man called Dappaman?
Mbona unamuita weak man?
Because he's weak because bado hajatoka Nairobi bado. Si uliona clip ingine hapo akisema ati tangu lini Mombasa ikakuwa na desert. Hii inaonyesha bado hajatoka. So Dappaman, respect this, huyu ni wife wa me. Have those boundaries. So close about that. Kwa sababu akiclose about that boundaries itakuwa mbaya, sikudanganyi, itakuwa mbaya because this is family. Anafaa respect family ya mtu pia.
Yeah, 'cause tumeona pale pia kidogo anakuingililia pia unamuingilia, I don't know. Mnarushiana maneno, asha kuachia wife.
Okay. Unajua Dappaman kitu yenye alisahau, It was all about content. Unaona? Na watu bado wameona yeye ako na wife. Sasa bona asi move on? Bona each and every time anatuingilia? Sio poa, it's not good. Anafaa jue venye tuliongeanga na akuwe committed on that. Yeah.
Apart from that, pia tumeona for so long Scholah tunamjua kama Mama Mboga, we know her business. Maybe do you guys have another plan? And Mike Brown, apart from sisi tumekuona tu pale kama mpenzi, is there any other thing that we should associate you with?
Yeah, kuna vitu mingi tuna plan about businesses, investment. We'll come back, tutakuja about that, we'll come and update you what we are thinking about, because at the same time we want to improve life iendelee pia. Yeah.
Mama Mboga, tutarajie nini jamani?
For now siwezi sema. Juu bado sina plan yenye ni clear.
'Cause pia tunaona kidogo, last time we were here, bado tuko hapa, tunaona kidogo stock haiko, lakini Scholah ako kwa ndege anaenda Malindi. What's not happening?
Ndege nilipiwa nikaenda Malindi. That is different. Siwezi itisha mtu pesa ya stock. Kama ameamua nipeleke Malindi, tunaenda Malindi. Stock nitajipanga.
Aje sasa, hebu tusikie from the man of the house. Stock ya Scholah kidogo tunaona biashara iko chini.
About the stock, that is, as I said there before, we are planning kuna vitu bado we want to change 1 2 3 about that. Yeah, about stock, it's to pay pressure because we have a lot of plans that zenye tunataka kuja nazo so that we improve vitu viendelee pia na vitu zikuwe sawa. Yeah.
And maybe you personally, because you get a lot of trolls pia, watu wanakutusi pale, unaambiwa maneno, how do you handle them?
They are all my people na nawapenda sana.
So unapenda wenye wanakutusi?
They are all my people manze, and they are very very supportive. I love them. Yeah.
Maybe like is there any comment iliwahi kukushtua pale, yani ikakuwa personal ikakuingia?
Ni hiyo jina yenye walikuja nayo ya Goon.
Walikuita goon?
Waliniita Goon manze, goon wa mapenzi. Niyo tu, but it's good because at the same time ina show a lot of interaction. Tume interact na wao.
Because the other thing I also know, Scholah nilimuuliza hapa harusi ni lini, akasema mta discuss maybe. Mnaweza tuambia ama bado?
Not yet.
Tutakusikia kwa
Time ikifika tutakuita tu, bado tutakujulisha.
because tuliona mnapeleka vitu mbio, so we are expecting maybe ama pale muende kwa wazazi, umjulishe kwa wazazi.
Kwa wazazi tushaenda. About time ya wedding tutakuita tu, tutakujulisha, we will update you.
Oh.
Yeah.
Okay, tunaona currently in Kenya, like the young couples, the celebrity couples, kidogo marriage imekuwa challenge. Maybe you guys, do you have any challenge yenye may face so far? Na pia you can advise those in relationship.
Okay, kwa manager kukosagi challenges, but I think the main key ni kuelewana tu. Ni kukaa chini, mna solve na mna move on, maisha inaendelea. Yeah.
Mi nasema as long as they're happy. If it works for you, it's okay. If it doesn't, utafanya. Utatoka tu.
Maybe
Usiforce.
tukimalizia, Scholah, talk to your fans.
Hey. Okay, sasa wamenikasirikia.
Why? Ebu explainie what's happening.
Lately nikipost anything hata kama ni unrelated na mapenzi wanaleta hiyo story, and I can say, let me say acha ni apologize. I apologize to you, maybe nilifanya kitu hamkuwa mna expect. I'm sorry, I hope to do better next time. But muache, imeni affect, niko na stress. I'm stressed.
Sikuwe na stress.
Yeah.
Mnataka kurudi Malindi.
Not really. Yeah.
Ongea na mafans wako.
Mi nawapenda sana and we appreciate so much for your love, for your support manze. Since day one, we love you so much. Yeah. Nawapenda sana wote. Wameonyesha a lot of love, a lot of support. Thank you guys.
Okay, thank you so much for your time. Guys, that has been one-on-one with the newest couple in town, of course, Scholah Mama Mboga na Mike Brown. I don't know why you guys are against them. Na pia tunaona Dappaman pia kuna mtu on the other side. I really don't know. But for us, we wish them all the best.
Yeah, till next time. Bye bye.